Na mtazamaji, hofu imetanda katika kijiji cha Loboingare, Samburu Magharibi, kufuatia uvamizi wa punde wa jaribio la wizi wa mifugo katika boma la katibu wa zamani Daktari Richard Lesiyampe. Boma hilo hutumika na wakazi wengi kutoa hifadhi kwa mifugo ya wakazi wa kijiji hicho usiku kucha kwa hofu ya usalama. Mwanahabari wetu Boniface Baraza anaarifu zaidi kutoka Samburu.
Maganda mia.
Ni maganda ya risasi yaliyotapakaa yakiashiria kilichowafika walinzi nyumbani kwake aliyekuwa katibu wa Wizara ya Kilimo nchini Daktari Richard Lesiyampe usiku wa kuamkia leo katika jaribio la wizi wa mifugo.
Jana vile imevamia akakuja kapika nyumba mpaka tukashinda ni nini. Hebu angalia hii. Karibu risasi 20 nyumba moja tu.
Jana walikuja kujaribu kuchukua ng'ombe na mbuzi zenye zinalala hapa. Hakuna manyata ingine kuna stima hapa, ni manyata hii mzee. Tumelia ya kutosha. Wasamburu wengi wamekufa, more than 80 wamekufa. Wamama wamekufa, watoto wamekufa, ng'ombe zimeenda. Sasa rais, ile kitu tunalilia, better tukuje tuishi State House.
Wakazi hao wanapoelezea mavamizi ya mara kwa mara yanayozidisha hofu miongoni mwao na kuwalazimu kuhifadhi mifugo wao nyumbani kwake Katibu Lesiyampe, wanasema imekuwa vigumu kwao kurejea shambani kuendeleza kilimo licha eneo hilo kutegemewa kwa uzalishaji chakula.
Nimeona shida sana. Mwaka 3 hakuna mtu amelima. Hata juzi iko mtoto mmoja amesimika kwa hapa shule. Sababu hakuna chakula. Kutoka saa 12 mtu anaingia kitanda na kulala. Kwa nini rais natupa sisi?
Hapa ndio ile ng'ombe yetu kidogo ilibakia, tulikuwa tunasanyia hapa hivi, sababu hapa ndio iko na mwangaza kidogo ya kumulika mwizi. Imekuwa sasa hata kwa hiyo stima haisuii.
Wakazi hao wanapojikunyata wakiwa wameshika tama, Lesiyampe ameikosoa serikali kwa kufeli kuzima mavamizi ya mtutu wa bunduki na kumtaka Rais William Ruto kutimiza ahadi hiyo.
My home was attacked last night by marauding bandits. Cattle rustling is a primitive method of capital accumulation, and this must stop. The landscape of Samburu West is teetered with death, with fear, with trauma. Every week, every month, bullets ring all over this area. You are minister in charge of internal security. They have failed because nothing has changed. These people, all of them here, and women and children, are not back to their home.
Uvamizi huo ni watatu chini ya juma moja baada ya uvamizi wa Morijo uliopelekea kuuawa kwa polisi wa akiba na uvamizi wa Soitpus uliopelekea kufungwa kwa shule ya msingi ya Soitpus. Wakazi hapa sasa wanamtaka Rais William Ruto kuvunja kimya chake na kulemaza mirindimo ya risasi ambayo imezidisha hofu na kuwakosesha amani na usingizi. Boniface Barasa, Runinga Citizen, kijiji cha Loboingare, Samburu Magharibi.